Umewahi kujiuliza ni kitu gani ambacho huwa kinatokea ikitokea kama kuna mtu ambaye unafanya naye matangazo sawa, yani mnauza bidhaa moja, mna target location moja, mna budget moja, yani kila kitu mnafanya kwa ajili ya kuweza kumpata mteja mmoja. Let's say wewe ni umekaa kwenye A hapa, and then huyo mshindani wako mwingine yupo kwenye B, alafu sasa mteja mnayemtafuta ni huyu C. Umewahi kujiuliza ni kitu gani ambacho huwa kinawafanya Instagram waamue kwamba tangazo la huyu A limfikie huyu, lakini tangazo la huyu B lisiweze kumfikia huyu? Ushawahi kujiuliza ni kitu gani ambacho huwa kinaamua? Leo nataka nizungumzie by this strategy, miongoni mwa kitu ambacho unatakiwa kukielewa vizuri wakati wa kutengeneza matangazo yako, lakini wakati wa mchakato wako wa kufanya matangazo, ili uweze kupata njia ambayo itakuwa ni rahisi kwako wewe kuweza kuwini hizi competition, kwa sababu ni competition ambazo zipo kwa mtu yote ambaye anafanya matangazo ya kuuza kwenye hizi platform za Facebook pamoja na Instagram, ni lazima atakuwa anatumia njia ambayo tunaitaga ni auction. Na nikizungumzia auction, hii ni njia ya kufanya matangazo ambayo inawaruhusu watu wengi ambao wana product kuweza kufanya matangazo ya kulipia. Hii ni kama mnada, ni kama mnada, yani vile wafanyabiashara wanakutana wengi wengi, afu na kila mtu inawezekana wakawa na bidhaa ambazo zinafanana. Hii ndio maana ya auction na ndio njia ambayo wengi tunafanyia matangazo. Sasa unachotakiwa kuelewa ni namna ambavyo sasa hii auction inavyofanya kazi, namna ambavyo wewe unaweza ukapata nafasi ya tangazo lako likaonekana kwa huyu C kabla ya huyu B hajafikisha tangazo lake. Kumbuka sio mchezo wa kubahatisha, ni vitu ambavyo unatakiwa kuvielewa vizuri. Nitaenda kuzungumzia baadhi ya mbinu kadhaa ama strategy kadhaa ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hayo matangazo yako yanakuwa yana uwezo wa kucompete na watu wengi. Cha kwanza kinachoamua huyu amfikie mteja huyu lakini huyu asimfikie mteja huyu, kitu kikubwa ambacho kinaamua cha kwanza ni issue ya bajeti. Bajeti na budget kwa maana gani? Ni kwamba Instagram na Facebook wana kawaida ya kuwasevu watu wanaotumia bajeti kubwa. Yaani ikitokea huyu A matangazo yake labda anarani kwa dola 10 kwa siku, alafu huyu matangazo yake anarani kwa dola 1 kwa siku, ni rahisi sana tangazo la huyu A kumfikia huyu C na tangazo la huyu B likashindwa kumfikia huyu hapa, simply because Instagram na Facebook watamsevu sana huyu ambaye anatumia bajeti kubwa, kwa sababu wanajua the more anatumia bajeti kubwa, nao ndo hivyo the more ambavyo wanapata faida kubwa. Kwa hiyo inakuwa inawalazimu wao sasa pia waweze kumbeba inavyowezekana, ili asiendelee aendelee kuwa na huo moyo wa kufanya hayo matangazo. Hii ni number one. Lakini pia kitu cha pili ambacho kinaamua matangazo yaonekane kwa nani na nani asiweze kuyaona, namba mbili ni upande wa ad creative. Ad creative. Ad creative hapa nazungumzia picha, video pamoja na caption ambazo umezitumia kwenye tangazo lako. Ikitokea huyu ndio ana bajeti kubwa kama hivi, ana dola 10, huyu ana dola 1, lakini huyu picha aliyotumia let's say ni ina low quality, ina vitu vingi sana, yani na kelele kelele nyingi sana, ni ile ambayo haivutii. Lakini huyu ambaye anatumia dola 1 kwa siku ana picha ambayo iko sawa, ina ujumbe unaeleweka, inavutia, ni rahisi sana licha ya kwamba huyu anaspendi bajeti kubwa, ni rahisi sana huyu tangazo lake kuweza kuonekana kwa huyu C ambayo anamtafuta, kwa sababu tangazo la huyu litakuwa ni very attractive, linavutia, even hata Facebook na Instagram nao wanakuwa wanalipush, tofauti na hili ambalo licha ya kwamba huyu jamaa ameweka dola 10, lakini picha yake bado haishawishi sana watu waweze kutazama hilo tangazo. Naona kwamba Instagram wanatumia nguvu kubwa sana, kitu ambacho inakuwaga si kizuri. Kwa hiyo kwenye upande wa ad creative pia itaamua kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana huwa naongea mara nyingi kwamba before hujarani tangazo unatakiwa kwenda kuangalia wale ambao unaenda kushindana nao wanatumia picha za namna gani, ili wewe uweze kuangalia the best way ambayo unaweza ukaingia ukiwa tofauti. Lakini sasa namba tatu ambayo inaamua matangazo yako yaweze kufika kwa huyu na I mean tangazo la huyu lifike kwa huyu na hili la huyu lisifike kwa huyu ambaye ni mteja wa uhakika, ni issue ya muda. Muda wa tangazo lako, muda ambao utaweka tangazo lako. Ni rahisi sana mtu ambaye ameweka tangazo kwa muda mrefu kuweza kufikia wateja wengi zaidi kuliko mtu ambaye atarani tangazo la muda mfupi. Yaani ina maana kwamba huyu anaweza kaweka dola 10, Alafu tangazo lake likaenda kwa siku 5, let's say siku 5, na huyu let's say sasa hivi ameongeza ongeza ana $3, lakini ameenda kwa siku, let's say ni siku 30. Ni rahisi sana huyu kuweza kupata chance ya tangazo lake kumfikia huyu mtu katika kipindi ambacho kitakuwa ni bora kuliko huyu ambaye atatumia tangazo lake kwa muda mfupi. Kwa hiyo hizi ni mbinu ambazo zinaweza kukurahisishia wewe kuweza kupata nafasi ya kuonyesha tangazo lako kwa watu wengi ambao washindani wako wanaweza wasifanye ama wasipate hiyo nafasi. Na mwisho kabisa tutazungumzia kuhusiana na hizi tunaziita ni manual bid strategy. Kwa mfano kwenye upande wa kuseti performance goal. Performance goal pia itaamua kwa kiasi kikubwa sana huyu A alifikisha tangazo lake kwa C, lakini B ashindwe kulifikisha tangazo lake kwa C. Mfano mdogo ni kwamba, kwa mfano huyu ni mteja ambaye ana uwezo wa kununua, yuko interested, ana kila sababu ambayo inaonyesha anaweza kuwa ni mteja. Alafu sasa kwenye kuuza, huyu wa kwanza B anatumia campaign objective labda za kumaximize number of conversion, ambazo hizi ni za kuhakikisha Facebook na Instagram wanakutafutia watu ambao wako really interested kwa ajili ya kuja kununua. Lakini huyu ambaye naye anataka kuuza, lakini performance goal yake huyu, let's say anatumia hii ya kumaximize number of reach. Yeye focus yake anataka tangazo lake lionekane kwa watu wengi zaidi, lakini huyu anataka tangazo lake liweze kugenerate conversion kwa maana ya sales kwenye hii mitandao. Hii ina maana kwamba huyu mteja C, huyu ambaye anafanya matangazo ya reach, kuna nafasi kubwa sana ya kumkosa huyu mteja ambaye yuko interested, anaweza akanunua, tofauti na huyu B ambaye yeye anaenda direct, anataka wateja ambao wanataka kununua. Hivi ndivyo BID inavyofanya kazi. Ziko za aina nyingi sana BID, ziko nyingi sana ambazo unaweza ukajifunza namna ambavyo zinafanya kazi ili uweze kuhakikisha kwamba unafanya matangazo ambayo yako vizuri. Kwa hiyo hakikisha kabla hujafanya tangazo lako unakuja kwanza kwenye ads library. Hapa itakusaidia sana kuweza kupata some hints ambazo zitakurahisishia kuweza kutengeneza matangazo ambayo kidogo yanaweza yakacompete, especially katika kipengele cha picha, video na caption ambazo wanazitumia wapinzani wako. Hii ni sehemu ya muhimu sana. By the way, kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na hizi video, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushare hii video kwa mtu wako mmoja ambaye unafikiri hii video inaweza ikawa ni msaada mkubwa kwake.